Naanza nani kwanza kuongea mwalimu mkuu eh?
Akizungumza baada ya kupokea msaada fedha taslimu zilizotolewa na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, mkuu wa skuli ya Mwanakwerekwe C Hassan Abbas amesema licha ya msikiti kufanyika katika mambo ya ibada, lakini pia utatumika kwa shughuli za kijamii.
Abdalla Muhammad Mshirazi, tunaishukuru benki ya PBZ. Mtume sasa anatuambia yule ambaye kwa hashukuru binadamu na hatomshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo tunashukuru kutuondoshea katika yale mazito ya kidunia na Allah ataondoshea katika mazito ya kidunia na akhera. Kwa hiyo inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sadaka yetu hii. Amin.
Akikabidhi msaada huo, meneja masoko wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ ndugu Mohamed Yusuf amesema kukamilika kwa msikiti huo kutasaidia wanafunzi kupata elimu ya ahera na dunia. Hivyo amewaomba wazazi kutoa ushirikiano wa pamoja ili kufanikisha kukamilika zaidi.
Kuelekea miaka yetu 50 tangu kuanzishwa kwa Benki ya Watu wa Zanzibar, kwa tunaendelea kutoa misaada sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia huduma za jamii za hapa na pale. Na miongoni mwa misaada tuliyotoa, tumesaidia kuchangia kufanikisha kukamilika kwa ujenzi wa msikiti wa skuli ya Mwanakwerekwe C ambao kama huu tulivyouona, na leo tumekuja hapa kukagua msaada huo tuliotoa ili tuone ujenzi umefikia wapi. Tunaomba ikumbuke ya kwamba skuli ya Mwanakwerekwe C ni sehemu inayotumika sana kwa shughuli tofauti tofauti za kijamii, hasa kwa eneo hii ya wilaya yetu iliyotuzunguka.
Hadi sasa jumla ya shilingi milioni 10 zimeshatumika kwa ujenzi wa msikiti huo. Beatrice George wa ZBC.